Moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubujika daima mwangu moyoni Bwana Yesu bubujika daima. Nakutaka mpaji, nakutaka mpaji, vyote napata kwako, niwapo muhitaji, utanijaza vyako, nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu, poza wauguao, Bwana wangu uongoze vipofu. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni Bwana bubujika daima mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Ni wale wako sawa, ni wataona watoto wa Mungu, ni wale wako sawa, ni wataona, ni wale wako sawa, ni wataona ufalme. Watoto wa Mungu ni wale wako sawa, wako sawa, ni wataona. Imba watoto wa Mungu ni wale wako sawa, wako sawa, ni wataona. Imba watoto wa Mungu ni wale wako sawa, wako sawa, ni wataona. Imba watoto wa Mungu ni wale wako sawa, ni wataona. Ni wale waaminio, ni wataona. Imba watoto wa Mungu ni wale wako sawa, wako sawa, ni wataona. Imba watoto wadogo ni wale wako sawa, wako sawa, ni wataona. Imba watoto wa Mungu ni wale wako sawa, wako sawa, ni wataona. Imba watoto wa Mungu ni wale wako sawa, wako sawa, ni wataona. Imba watoto wa Mungu ni wale wako sawa, wako sawa, ni wataona. Imba watoto wa Mungu ni wale wako sawa, ni wataona ufalme.
Hey!
Bwana wabariki sana.
Amen.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen, amen. Alikuwa ameshaanza kunichemusha sasa. Tena amekata. Amen, amen.
Amen.
Sisi tunakuwa kama vile mafuta tukawia kuyayuka.
Kabisa. Ni kweli. Amen.
Kajua kidogo tu tayari na yayuka.
Tayari. Haleluya.
Hey. Amen, amen. Kama kuna kitu cha utamu kuzidi Yesu, hiki kitu ni cha wapi?
Kuna.
Pombe, nyama,
Hakuna. Hakuna.
gari. Amen. Ni Yesu tu mwenyewe anaweza kuwa anafurahisha mtu anasikia kama vile manona manona. Amen, amen. Mtu analia na juu ya furaha.
Furaha tu.
Amen. Salamu ndugu Pascal ametuma salamu kwa kanisa lote mjina la Bwana Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Katikati yetu kuna mgeni. Mgeni tasimama, salimie. Sema tu jina lako na wapi unatokea, mpatie microphone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Dortea, natokea kanisa ya Baneo. Leo nimefurahia kuja kuungana na nyinyi.
Amen. Karibu sere. Hiyo ni sere yangu. Sema ni wote tunaiwa kitu tunasalimianaka. Tunapana mkono tunaangaliana kwa macho hivi. Si vile ndugu toto. Karibu sana tata. Amen, amen. Na sie wote tulikuwa kule. Baba yangu alikuwa pretre, padiri. Pretre. Lakini wanamke siseme. Alikuwa na usawa karanga, jogo. Amen. Ndugu Itambala alituma voice, nafikiri mmesikia kwamba anasikia tena kuumwa. Tutamkumbuka kwa maombi. Na baada ya ibada tutaonana wasichana wote. Amen, amen. Tutaonana kwa na mabinti, jaribu kushauriana shauriana. Amen, amen. Nafikiri mnasikia, msiondoke, batawasubiri. Magari itawasubiri. Amen, amen. Tupatie matangazo ya watoto.
Bwana wabariki. Sauti iko mingi.
Ya asante kwa mingi.
Ndio, leo pia tumejumuika na watoto. Asubuhi ya leo tumekusanyika. Sikumbuki, imepotea hesabu ya watoto, lakini sadaka ilikuwa $8. Tuliendeleza lile somo letu la vitabu vya Agano Jipya, jinsi ya kuvitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni tunaona ni kitu kizuri sana. Ndio maana tunaona tujifunze nacho. Yaani tunafundisha, wanavishika vyote kichwani, alafu wanajua jinsi gani ya kuvitafuta kwenye Biblia bila kwenda na tafuta tafuta hivi wanaanza kwanza. Hapana, ni kufungua tu. Yaani hakuna muda mwingi wa kutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hicho ndo jinsi tunavyojifunza, na Bwana awabariki.
Amen. Mungu akubariki mwalimu. Bwana uliyewaita watakatifu. 67 Tenzi za Rohoni.
Siku wanyonge na wenye hofu wakawa takatifu nawe Tusogeze maisha yetu mbele ya kiti cha enzi. Baba Mtakatifu, nashukuru kwanza kwa gisi umetulinda katika usiku. Ulijua siku ya leo itakuwepo, kwamba itakuwepo na dunia itakuwa bado haijaisha. Ukataka siku ya leo tuweze kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya watakatifu wa kale. Hawakuchelewa Jumapili kanisani. Jumapili ilikuwa siku ya ufufuo, ambapo ulikuwa umefufuka kufanya utofauti kati ya waliotangulia na wewe. Kwa hiyo walilazimika kuingia Jumapili kuonyesha kwamba Yesu kweli amefufuka Jumapili. Baba, tuko hapa, nyimbo zimeimbwa, matoleo yametolewa, nasi tuko sasa hapa kuja kumega mkate, kwa sababu ndani yetu kuna roho, na roho hiyo inakula ni neno. Neno ndio chakula cha roho. Kwa hiyo Mungu, tukaribie katika upako wa Roho Mtakatifu, ukawasaidie wagonjwa. Ndugu yetu Mtambala tunamweka mkono mwako, ametuma voice kwa sababu anasikia mwili unakatala, labda angekuwa hapa katika asubuhi. Tunazidi kumweka mikononi mwako, Na wengine walio wadhaifu katikati yetu, wote tunawakabidhi kwako. Mungu, hakuna anayeweza kuponya, hakuna hata umoja isipokuwa wewe peke yako. Asante Mungu, utawagusa, utawaponya, kuondolea hayo maumivu na maradhi inawasumbua. Asante Baba, ibada ya leo na yote mikononi mwako, tuwe kama vile ulivyoenda kwa wale watoto wako wa zamani ambao ungeweza kuingia mnyumba na wote wakawa na furaha kwa sababu uwepo wako ulikuwa miongoni mwao. Karibu kwetu katika yote, tushindie vya shetani siwezi kupata nafasi hapa. Tafunga kinywa changu, sionee yaliyo mawazo yangu, naweze kuongoza na wewe katika mwanzo wote wa ibada, katika jina la Yesu, amen. Amen. Amen, amen. Tasimama kwa ajili ya kulisoma neno la Mungu. Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 12. Yohana sura yake ya kwanza. Frere, je, unaona Biblia? Ndio walituambia jana, tuko tunawanunulia masimu tunashindwa kuwanunulia Biblia. Amen, amen. Aliyekupaona anaweza kusoma tu.
Tusome Yohana Injili 1:6, tunafunga kwa 12 kwa utukufu wa Yesu Kristo Bwana wetu. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Ndiyo.
Huyo alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Hapana. Ndiyo.
Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Ndiyo.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Ndiyo. Ndiyo.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Ndiyo.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Wafalme wa Kwanza 19:21.
Wafalme wa Kwanza 19:21, neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
akarudi akiacha kumfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala.
Ndiyo. Akawachinja. Ndiyo. Ndiyo.
Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia.
Amen.
Amina.
Oh, Mungu, maneno yako mbona yako butamu.
Amen.
Bariki hayo katika siku ya leo, yaona faida kwetu katika yote, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hakuna maneno ya utamu kuzidi maneno ya Mungu.
Ndiyo.
Leo tuna ujumbe kuhusu mshangao. Watanzania wanasema mushkel. Mnajua mushkel? Hamkuishi Kigoma, mliishi Mkambi. Ndio Kiswahili cha mjini. Amen, amen. Mushkel. Yaani mshangao ni kushuhudia tukio lisilokuwa la kawaida. Ndio mshangao. Na mshangao unakuwaka na kaalama ka kushangaa. Hata unaandika kitu kitaka kushangaa unaweka kale pale. Aseme nashangaa. Amen, amen. Tinye wote mlishakawahi kushangaa. Timshawahi kushangaa. Kuna wimbo mmoja kibao unasema Maona Yesu longe mema. Hii ni mshangao. Watu walimpenda tena wanamkataa. Yaani ni mshangao. Jana tulikuwepo hapa kwenye ibada ya maombi. My friend, tuko na Mungu wa ajabu. Nitawashuhudia nyinyi wenyewe mkubwa. Msio mnachelewa chelewa. Mnachelewa chelewa. Sasa hawa majirani hao walikuwa wamenunua, hatukuwa tuna habari si hapa. Walikuwa wamenunua vile ya kupiga na vile ya kabambe kabambe. Amen, amen. Sisi tulivyofika hapa tulikuwa bado nilikuwa sijasikia wanaanza kupiga. Lakini hivyo tunaanza tu ibada. Wakaanza. Mimi nilikuwa najua labda kuna bomola milango. Balikuwa na nyata mpaka unasikia mlango ni kama tunaraswa hapa. Kiku. Unasikia kama kinalia hapa kiu. Kumbe Mungu iko na mashimele. Iko naona kama anatafuta kutuderanger hapa. Unajua kenye Mungu aliwafanyia jana? Alinyesha mvula. Hiyo mvula ilishia hapo gas station. Mvula ilishia hapo gas, kama kule kwa kulikutana na mvula. Mvula ilishia hapo. Yaani bakakimbia. Mbo, sie tukaendelea. Sasa maombi yalikuwa ya kipekee. Nikangoja vya kipekee tofauti kisi tunafanyaka. Kumbe mvula ilikuwa ya mingi. Mungu alitaka tumalize tujiendee, wabaki wanapiga baadaye. Hatu hebu tena tulikawia. Oh. Sasa nilipotoka nje kuona mvula, kuona vile vingumbi hakuna. Amen, amen. Vrema kitendawili. Amen, amen. Mungu anafanyaka vya ajabu sana. Mnampenda Mungu? Mnampenda kwa moyo? Ujumbe wangu leo ni kuhusu mshangao. Ni vitu vya kushangaza sana. Uone mtoto mwenyewe wewe unazala, unamubeba mimba miezi 9, unamnyonyesha na kunyambia na akesha kuwa mkubwa, anaanza tena kukupiga na kusema wewe hapo ni baba ni mama yake. Amen, amen. Hiyo si mshangao kabisa. Tangu leo hauko mama weye. Nene. Hamjawahi kuona watoto wanapiga wazazi? Si mshangao. Ni vitu vya kushangaa sana vyenye Mungu amefanya, vyenye si wanadamu tumemfanyia Mungu. Tumefanya vitu moya mubaya sana. Ukikaa na tafakari utaona sisi hatufai. Ili sie tuzaliwe, mie nizaliwe. Nilizaliwa mmoja tu mumamilioni ambao ungezaliwa siku hiyo. Ukazaliwa wewe, ukazaliwa wewe, tukaja duniani. Tumekuja hapa duniani kama watenda dhambi kwa sababu dhambi ilikuja na sie mdamu kwa njia shamba la Edeni. Maana Adamu na Eva walivyokosea, Mungu aliahidi kuja kuwakomboa. Na wakati yeye alivyokuja pale tulivyosoma, yeye kama nuru, yeye kama neno kuja kuwakomboa watoto wake. Biblia inasema hawakumtaka. Baba yako, mama yako aliyekuumba anakuja kukuokoa na tabia zote za mubaya. Uache kuvuta sigara, uache kunywa, uwe mtoto mzuri, unamuua. Amen, amen. Ni jambo la kushangaza sana. Nisomee pale kwenye Yohana 10 hadi 13. Yohana 1:10, 13.
Yohana 1:10 hadi 13. Alikuwako ulimwenguni.
Huyo alikuwako ulimwenguni, huyo ni yule neno.
Yule Baba, yule Elohim, yule Yehova aliyetuumba alikuja duniani hapa.
Amen. Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako.
Hata kwa yeye kama dunia ipo, hiyo chakula yenyewe nakula wali, nani aliumba wali? Mchele. Hii hewa unayovuta mapua yako abra menoka roko moja, hiyo hembe, hiyo avoka, vyote vya Walmart, mzungu nani aliumba havyo? Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Vyote vyenye tuko tunakula vyote haviko vyetu, ni vya Mungu. Biblia inasema alikuja hapa, alipofika hapa, twende,
Wala ulimwengu haukumtambua.
walimwengu hawakuweza kumtambua.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Alikuja kwa watu wake ambao aliumba, lakini hawakumpokea.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Lakini watu wote wa kwake wanakatala neema. Kulikuwepo na wachache waliompokea, hao akawafanya kuwa watoto. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Inashangaza sana. Oh, na wahi soko zitafungwa. Hiyo chakula yenyewe utafungwa kule ni ya nani aliiumba? Na huyo huyo mwenyewe alikuumba na kupatia maji ya kunywa na kila kitu, anakutega mbele, mtakumbana naye siku ya hukumu. Lakini unaishi vyote vyenyewe unajisikia tu, unasahau kama Bwana yuko anakusubiria hapo mbele. Ni mshangao mkubwa sana jinsi mwanadamu alivyo. Haleluya!
Amen.
Kwa nini wanadamu tuko hivi? Amen, amen. Mwenyewe alikujua tangu Afrika huko mpagani mpaka uko vile vile. Si mshangao hiyo? Wewe na leo uko mwasambele leo. Dimanche nyingine utakuwa hapa. Lakini uko vile vile. Kwa nini usibadilike? Kuna kosa nini? Amen, amen.
Amen.
Ni mshangao. Tunapaswa kuwa tunasikiliza neno la Mungu na kubadilika. Mungu ndio alituumba. Maisha yetu kwa Mungu. Anatupatia chakula na hiyo kazi niko natumika. Kuna watu benye bana nguvu kama wewe, lakini wagonjwa hawawezi kutumika, banashinda manyumba. Yote ni Mungu ndio anakusaidia. Haiko wewe, hapana. Usijitape, haiko wewe. Ni neema ya Mungu tu kwako ili upate chakula upatie watoto. Amen, amen. Nafikiri ungeona hivi ungemtumikia Mungu sana. Amen. Yaani mshangao unakuwa mwingi sana. Yesu alipozaliwa hapa duniani, kwa nini alienda kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe? Tulikuwa na ndugu jana, nilienda kufuatilia na mimi hori la ng'ombe.
Amen.
Amen, amen. Unaona tunapokuwa tunaongea ongea, tunakuwa tunaenda tunakamata tule twa mzuri mzuri.
Amen.
Mnajua hori la ng'ombe? Hori la ng'ombe ni ile mtumbu yenye ng'ombe anawekea kama chakula.
Ya ng'ombe chakula frere. Ndio.
Ndio hori la ng'ombe. Maana Mariamu alizalia mule mumtumbu.
Kile kile.
Mwenye anazaliwa haiko mtu wa kawaida, mwana pekee wa Mungu
Amen. Amen. Ndio.
ambaye ana madhahabu, ana kila kitu, tajiri, hakuna tajiri kuzidi Mungu. Lakini mtoto yake ya pekee anazaliwa mumutumbu, tena mlupango ya mavi ya ng'ombe.
Mavi ya ng'ombe frere.
Usi mshangao huo.
Ndio.
Ni mshangao mwingine.
Amen. Kweli.
Amen, amen. Nafikiri angezaliwa hospitali ya mzuri, kwa madaktari wazuri, manesi wazuri, ahudumiwe vizuri, mtoto ya Mungu.
Amen. Amen.
Lakini mtoto pekee anazaliwa kwenye hori na ng'ombe. Yeye na ng'ombe sahani moya.
Sahani moja.
Na wakati Mungu anakuja kutuma habari kuambia kwamba amezaliwa kwenye hori la ng'ombe, Mungu akatuma malaika waende kutafuta wachungaji.
Anaacha watu wanalala, makuhani wenye kuvala mzuri, benye walisoma, benye wanajua vya Mungu sana. Lakini Mungu anawaacha, anatuma malaika kwa wachungaji mpori, aseme mna habari, kule Bethlehemu kumezaliwa wa ajabu, Masia amezaliwa kule, na nyota iko pale pale inashuka pale. Mtajua, mtaenda kwenye hori la ng'ombe, mtakuta mtoto amevika nguo za kitoto. Amen, amen. Kwa nini Mungu aliamua kuambia wao, aache kuambia makuhani? Kwa sababu makuhani kuelewa kwamba mwana wa Mungu kuzaliwa kwenye hori hawawezi elewa, hawawezi kukubali kwamba mtoto ya Mungu azaliwa maeneo ya vile. Mungu ilibidi awatume wafugaji wa kondolo, kwa sababu wafugaji wa kondolo na kondolo ni vimoya, na yule aliyezaliwa alikuwa kondolo, na kondolo anazaliwa mpaka ni mzizi ya kondolo. Mambo ya Mungu yanapita fahamu. Kwa sababu mfugaji wa mbuzi, wa kondolo, wa ng'ombe, kulala na mbuzi ni problemu. Mavi ya mbuzi hainukaki kwake, na nyumba yake anaihoma yote mavi. Amen. Amen, amen. Kwa hiyo yeye mtu kuzaliwa mule ni problemu kidogo kwake, anaelewa. Lakini msomi kuhani amesoma, umwambie azaliwe mtoto ya Mungu hawezi kubali. Mungu akasema sina muda na nyie, ninadili na hawa. Amen, amen. Mungu aja, Mungu ni mshangao. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Nashangaa nilipokuwa nasoma nasema, mbona mambo yako utamu kiasi hiki? Unajua Yesu alivyompeleka kumsulubisha, walimpeleka kwa Pilato. Hebu fikiria, Yesu docteur anaitwa Daktari Yesu. Daktari Yesu hajawahi kwenda kuzika mtu. Yesu hakuendaka tunaenda kusindikiza mtu mwenye amekufa, hakuwahi kufanya vile. Yeye akifika kama yule mtu alikuwa anakufa, yeye atafufuka. Amen, amen. Amen, amen. Ukiwa mgonjwa na kuponya. Sasa jiulize sasa, kwa nini watu waliamua wamuue yeye waache Baraba, ambaye Baraba ndio bandi wa kubomoa manyumba, wa kubaka watoto? Mshangao. Unaona wanadamu jinsi walivyo. Lakini walisema tunataka damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Shida mwanadamu. Angalia mshangao. Angalia mshangao. Angalia mshangao. Pilato iko na Yesu, iko naenda kumhukumu. Yesu kwa mbele yake, bibi yake akaleta barua kwa haraka sana. Akasema, ye, leo sikulala usingizi. Eh bwana, huyu mtu prema umwache. Angalia, ona, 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 anaambia wana yake. Amen, amen. Biblia inasema kwamba Pilato mwenye nguvu, mwenye mamlaka ya kusema na kuachilia ama na kufunga, na ameshaambiwa na bibi yake kwamba huyo mtu ni mtu wa haki, muache. Pilato, kuna kitu kenye vrema vya Mungu ni vitendawili. Mathayo 19, 27, Mathayo 27. 19. Na Yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi kati ya hawa wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Akasema, kwani ni ubaya gani aliyotenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Sikilize, sikilize mkubwa, usikilize mkubwa, usikilize mkubwa Pilato, neno yake ya mwisho. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, Pilato ye mwenyewe anaona sifai, hafai lolote, bali ghasia inazidi tu. Mkuu anaweza kuzidiwa na ghasia, eh? Ghasia mkifanya fujo, mkuu anaweza shida kusema mtu aende jela ama afunguliwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono. Ndio yenyewe alionaka yeye, aseme nanawa benye mtaona mfanye. Na huku ameshaonywa kwamba huyu mumwache, lakini hakufanya vile. Kwa nini hakufanya vile? Ilibidi Yesu aende msalabani. Yesu asingekufa, Yesu asingekufa, lakini kwa sababu ilibidi afe kama vile mbegu mbele ya kuzaa vya mingi mpaka kwanza ife na ioze. Ukiwa na liharage moya, ukikaweka mnyumba tu itakuwa tu hiyo moya. Ukikamata ukipanda mudongo, mvula ikanyesha ikaoza, baadaye kichipuka, utaona unapata maharage ya hivi. Na Yesu naye asingekuja tu duniani na arudi bila kufa, tusingekombolewa. Ilibidi sasa afe, baada ya kufa aende atutumie Roho Mtakatifu ili tuwe wa Kristo.
Amen. Kweli.
Ndio maana neno nasema kama hujawa na Roho Mtakatifu haujawa Mkristo. Mkristo ni yule mwenye ana Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kwa hiyo kama unaona vilienda vile, ni kwa sababu ni Mungu alipenda tuokolewe, na hakuna kitu cha maana duniani kuzidi wokovu. Wokovu unazidi pesa, wokovu unazidi mwanamke, wokovu unazidi kila kitu. Maana utakapotoka hapa hutaenda na chochote. Amen, amen. Kile ulicho nacho ndicho utaondoka nacho. Amen, amen. Kwa hiyo lazima tuwe watu ambao tumeokolewa. Kuokolewa na mambo ya dunia. Haleluya. Amen, amen. Mambo yako mengi sana. Mungu ni Mungu wa ajabu. Bado kwa tumesoma kwenye Elisha. Elisha alikamata ng'ombe zake zote. Hapana kuacha.
Akachinja.
Akachinja ng'ombe zake zote. Kwa nini alichinja? Elisha, amen, amen. Amen, amen. Alikuwa ameteuliwa na Mungu bila yeye kujua kwamba atakuwa nabii. Maana Elia alipotaka kuondoka, ilibidi kubaki mtu akubaki na sehemu yake. Mungu akamwambia, uende ukamate Yehu, uende ukamate na fulani, umpake na mafuta na Elisha awe nabii. Elia alipofika mshamba ya Elisha, yuko na lima, ng'ombe 24 zinafungana mbili mbili, pea 12 za ng'ombe. Si alikuwa na pesa huyo mtu? Elia alifika pale, akamata kanzu koti tu akamtupia mshamba. My friend, jiulize kama wewe ungefuata mtu wa namna vile.
Si maswali itakuwa mingi.
Tufanye tu kwanza tuvifanye kwanza
Tena mzee.
Nikamate karatasi nikutupie tuone kama utapita na kuya kubatizwa.
Amen, amen. Amen, amen. Mwenzako iko na pesa yake, anafanya biashara yake, wewe unafika tu pale na koti yako unavuna unamtupilia, alafu unamwambia nifuate. Na huyo mtu anakuambia nisubiri. Alimwambia Elia nisubiri. Amen, amen. Niende nikaambia wazazi yangu, nikaambia papa na mama kwamba mimi nataka aende. Na akaenda akachukua zile ng'ombe zote akachinja. Wana anafanya vile. Na makuni kutoka sehemu nyingine, ile ile miti. Amen, amen. Akawasha zile zile ng'ombe na akamwambia twende sasa. Banani wanaanza kufanya vile, wake mdogo. Uwe na duka yako, wakutupie koti, wakutupie ikaratasi, tukwambie nifuate huku. Alafu kamati ile duka yako, watu nasema muuzishe hivi, mpatie hapo wote wenyewe wako, mimi nafuata huyu bwana. Banani hapo. Hiyo ni uteule tu. Kama hukuteuliwa hawezi fanya hayo. Sekre inalala kwenye uteule. Inabidi uchaguliwe. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. Tusome jumbe. Joo la kuachiwa. Inaomba uteule. Mteule anaelewaka. Mteule ndio ana masikio ya kusikia. Amen, amen. Umepata sita pale?
Ndio nimepata joho la kuachiwa.
Karatasi ya 6 paragrafu 31, 36.
Ni ngapi?
31. Inaomba uteule.
Imehubiriwa 56 mwezi Novemba 11 25 jioni.
Ndio.
Joho la kuachiwa 31. Sasa Mungu akiona kimbele ya kwamba siku za Eliya zilikuwa zimehesabiwa.
Ndio. Mungu aliona kimbele kwamba siku za Eliya, amen, amen.
Amen.
Hata uishi hapa kudunia ipo siku utaendaka. Haleluya. Hautaishi dunia milele. Dunia ni mapisi. Unaona hivi bwana, unaona dochi aliza kanana kana komala komala. Kesho atakuwa na mandevu. Akiwa na mandevu ya mweupe mimi nitakuwa niko wapi mimi? Amen, amen. Twende.
Kwamba alikuwa na muda fulani angeweza kukaa hapa duniani kama kila mtu alivyo nao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa awe na mrithi wa Eliya.
Kwa hiyo ilibidi pawapo na mrisi wa yeye Eliya wa kubakia pale. Amen, amen.
Amen.
Sie tuko tunaenda. Mnasikia nyie watoto, unaona wala marineti pale. Sie hivi tuko tunaenda. Hii kusanyiko itabakia mnyie. Amen, amen. Amen, amen. Si ndio hivyo lakini na nyie kule. Amen. Msiache Mungu. Hata nchi ya Marekani ichafuke hai, msiachake Mungu.
Amen.
Sie tuko tunaenda. Hatuko tunabakia tena miaka mingapi? Leo unakuwa lamuka, unasikia unagonjwa, unapona baada ya siku mbili tena unagonjwa. Ni nini hiyo? Si ni rufu hiyo. Mwili haukomali tena. Amen, amen.
Amen.
Twende tu.
Basi alipomuhitaji Mungu alimuita mtu huyu.
Basi
Hakuwa katika seminari yoyote alipomwita.
Mungu alipoita Elisha hakukuwa kwa masomo ya teolojia. Amen, amen.
Amen.
Alikuwa mshamba. Amen, amen. Sijui wewe Mungu alivyokuita alikukuta wapi, kila mtu kivyake. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Twende.
Alikuwa akilima shambani
Alikuwa analima mshamba, alikuwa analimisha mangombe,
kwa nira ya Maksai, akitumika au akiwatunza mama na baba yake.
alikuwa na baba na mama, anatumika apate pesa.
Ndipo Mungu akamwita awe ndiye mrithi wa Eliya
Mungu akamuita awe ndiye mrithi wa Eliya.
ama Eliya.
Ndiyo.
Labda wengi kule shuleni walifikiri walikuwa na uhakika walikuwa wanaenda kuwa warithi wake.
Maana kuna watu walikuwa wanasoma masomo ya teoloji, wana wa manabii, walikuwa wanajua kwamba wao ndio watabakia na sehemu ya Eliya. Lakini Mungu alikuwa na chaguo lake. Alikuwa anachagua mkulima, mtu mwenyewe hana viatu kumigulu. Amen, amen.
Amen.
Twende.
Walikuwa wanaenda kuvaa joo lake mara tu atakapomaliza hilo.
Atakapo ndio
Lakini Mungu ndiye aitaye.
wakuita anakuwaka Mungu tu.
Mungu ndiye achaguaye.
Mungu ndiye anachagua. Amen, amen. Amen, amen. Kama hukuteuliwa hautaweza hata hii message. Amen, amen. Ni Mungu ndiye anayeita, ni Mungu ndiye anayeteua.
Ndiyo.
Na Mungu akaacha wasomi, akaenda kumchagua mkulima aje awe na sehemu ya Eliya wakati Eliya atakapokuwa amefanya nini? Ameondoka. Ni Mungu anayeteua. Twende.
Lakini Mungu ndiye aitaye.
Lakini Mungu ndiye aitaye.
Mungu ndiye achaguaye.
Mungu ndiye anayechagua.
Mungu ndiye anayeteua.
Mungu ndiye anayeteua.
Mungu ndiye anayeweka katika utaratibu.
Mungu ndiye anawekaka mambo katika order, ni Mungu.
Mungu ameweka kanisani
Mungu ameweka kanisani wengine mitume.
wengine mitume.
Amen, amen.
Amen.
Mungu ndiye anaweka wengine kuwa mitume. Hao mitume wa Mungu wapo. Hapana wa mitume wa mandevu, misani, hapana vya vile.
Amen.
Les vrais apôtres. Hapana ba mitume kama vile baba Neo.
Amen.
Dada yangu samani. Hapana, hatusemi. Kwa sababu nao wanakuwa na babo ba apôtre kule. Na unapaswa ukitaka kuomba kuombea bugali, unapaswa kuomba maombi ya apôtre kisha alikwambia. Hawezi leta yako. Si yule ndugu Doni. Na ugali ina maombi yako. Na unataka kusafiri, maombi ya kwenda kusafari. Amen, amen.
Amen.
Hapana mitume wa namna vile. Mitume wanavuta sigara.
Hapana.
Mitume anakunywa pombe.
Hapana.
Amen, amen. Ni Mungu anayeteua mitume kisha
Wengine mitume, wengine manabii,
manabii,
wengine waalimu, wengine wainjilisti na wachungaji.
wengine walimu, wengine wainjilisti, na ni Mungu anayeteua. Ukijiteua mwenyewe havitaenda. Utasikia mchungaji anamaliza kondolo. Amen, amen. Anabebeshana mamimba ovyo. Tena mkondolo zile zile.
Yo.
Na maneno yake ya ajabu ajabu. Na wadada na nyewe wana mwanamke hamna hata akili. Waje leo kama mchungaji ameshaelewa aingilia na pepo ya uzinzi. Mungu ameniambia mbele wewe upone, uvule kwanza manguo yako. Wewe huoni kama ni mzinzi huyu? Chi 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 chi. Usitishike na hivyo.
Amen.
Sarabagara sangara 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 baga bo bo bo. Baba yako uzinzi hiyo.
Amen.
Kemea. Wengine viko wanabatizana. Huku kuna picho. Anaweka mai ya mubasa na kuya uchi na indumkia upate baraka.
Hizo baraka usizitafute.
Amen.
Baraka za uvule manguo ndo waweke mumai. Amen, amen. Lakini zile huduma zote tano ni Mungu ndiye anayeteua, zinatoka ni kwa Mungu. Amen, amen.
Amen.
Mkimfanya mchungaji kwa sababu amesoma, havitaenda. Havitaenda.
Amen.
Twende.
Mungu hufanya hivyo mwenyewe.
Mungu anafanyaga hiyo mwenyewe.
Hatuwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweusi au mweupe, wala hatuwezi kujiongeza kitu kimoja kwenye kimo chetu kwa kujisumbua.
Hawezi kufanya nywele moja kuwa mweusi, hawezi. Au mweupe, hawezi. Ndio. Usijisumbue.
Mungu katika neema yake isiyo na kikomo na kwa uteuzi wake na kujua kwake tangu zamani huweka mambo haya katika utaratibu.
Ndio. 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 Ti Mungu, Mungu, amen. Mungu alijua kwamba nitakuwa USA. Mungu alijua kama utakuwa naimbisha hapa
Amen.
kabla wewe hujajuaka. Amen, amen. Anajuaka mambo kabla yajakuwa. Kwa hiyo usihuzunike sana. Ameshakwambia angalia ndege. Hawana gala. Amen, amen. Hawawekaki chakula lakini wanaishi. Amen, amen. Amen, amen. Twende ndugu.
Na kila gurudumu hufanya kazi sawasawa kabisa.
Na kila gurudumu
Napenda hilo.
ndio.
Ningekuwa mtu aliyevunjika moyo asubuhi ya leo kama sikuamini katika uteuzi na wito wa Mungu.
Ndio. Na wito kila, amen, amen. Kila kitu kinaendeka tu bien.
Amen.
Mambo sawa, usiogope, usiogope. Wewe ende tu. Wewe kama hijekelele yenyewe hujui kuna nini mbele, wewe ende tu. Kuna mlinzi, kuna baba yako anakuchunga. Wewe ulikuwa unajua kama mfuko unaweza kuwa na $100. Abra yongine wonu makolani kolani be amlani awe. Amen, amen. Sasa wewe unafika huko nafikiri ile misambo yako ulidanganya danganya kule ndio ilikuleta huko. Ni Mungu alipenda ukuye. Oh mie ba mai mai njoo waliwa. Na ukifika huko unageuka mzalendo na bongo yako. Hiyo uzalendo unaitosha wapi? Na dose na yala kule kwamba ndio walikuua, ndio walikualiza bakwe. Ni bongo yako kunayo. Mzalendo anasema vile. Amen, amen.
Amen.
Ni Mungu alikuleta. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Gurudumu ya maisha yako yote anajua yeye. Hivi kisi itatoka hapa. Kama itapita wewe majesha jua. Amen, amen. Hey! Wewe yajua unaweza kupanga hivi, amen. Shetani mlozi atatega mlango yake pale. Anafikiri kwamba utapita pale. Mungu ameshaona mlango inategwa pale, mvula inanyesha unajipitia huko. Amen, amen.
Amen.
Yeye anafikiri atakunasa nino. Na siku ikifika ya kuondoka utaondoka.
Amen.
Utapigwa na mlango paa. Mguu inavimba. Frera wana mlango haina probleme.
Amen.
Frera shiko na mlango wako hela bope. Bwana naye magari maelfu.
Ndiyo.
Ni Mungu aliacha viende vile.
Amen.
Amen, amen. Tunapaswa kukua. Kenye Mungu hataki akiendaki, hata ufanye nini hakiendi.
Amen. Kweli kabisa.
Mungu anajua yote.
Ndiyo.
Twende.
Kama nilidhani ya kuwa ulimwengu huu uliachiwa matokeo yake.
Kama nabii anasema kama yeye angejua kwamba dunia hii ni matokeo ya dunia tu,
Uliachiwa matokeo yake kwa uwezo wa mwanadamu na kwa hekima ya mwanadamu na kwa wale mabingwa wanne na ama UN, na ambao hata hawalitaji jina la Mungu. Ningekuwa mtu aliyeshushwa moyo.
Kama dunia hii ingelikuwa inaongozwa tu na teknolojia tu, hakuna vya Mungu, vile wenyewe wanaona ndio hivyo hivyo. Hapana. Lakini kuna Mungu aliye zaidi ya vyote. Wewe unaweza kupanga hivi, lakini Mungu akafanya hivi.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na wewe unapokuwa unatembea, unapaswa kujua kwamba una mtu ambaye anajua maisha yako. Rejea, si tuhangaike tena. Poze hata ugonjwe. Hata ugonjwe poze. Itakusaidia. Lakini ukihaa utaona. Baada kukunywisha mai, tena nunua mai Dar es Salaam, mai tu. Milioni 5 chupa ya mai. Kuna mmoja wenyewe alimwambia ainame mafuta ya nani? Mafuta ile ya rouge ile ya maombi ile wanapakalanaka. Ya mgando. Kamata na kuwekea na mtukosea kumwagia vikopo mule. Mjina la Yesu inama. Hivi mafuta yote. Amen, amen. Unapokuwa mgonjwa hapana kuhaha. Tulia. Na hata mimi nilikuwa mganga hospitali. Mgonjwa yote wa kuhaha na kufaka. Bale waganga ndio wanamuwaka. Yo, yo, huyo anakuja anabadilisha dawa, anaifuta ile ile. Anaandika nyingine. Anamweke hiyo. Kidogo tu banamuita, yo mie, ninakupa watoto yangu. Hii dawa haikufanya kazi. Badilisha nyingine.
Aha.
Kumbe baada ya kufanya fanya vile wanakuua. Poze.
Amen.
Una Mungu aliye mkuu. Una Baba anayekuona. Amen, amen.
Amen.
Omba unatulia. Omba kwa moyo. Omba kwa imani. Usiae.
Ndiyo. Amen.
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 Amen, amen.
Ndiyo.
Frere Yokola alikuwa anamwambia mpasule kiuno yote, nikamwambia hapana na hivyo vitu. Akienda kuja moyo wako na vitu pasuliwe, achana na hivyo vitu. Si ndio ule pale. Pandisha mkono ndugu. Mungu akubariki.
Amen.
Usiae. Una Mungu aliye zaidi ya miungu. Le tout puissant, le docteur Jésus.
Amen. Amen. Kweli. Amen.
Anajua vyote. Amen.
Amen.
Anajua vyote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende.
Ningekuwa mtu aliyeshushwa moyo, bali siwategemei hao kwa matokeo yake.
Ndio. Ndio.
Ninatazama chini katika kurasa za kitabu hiki cha kale hapa ambapo Mungu aliliandika, na kila kitu kitakuja jinsi tu hasa yeye alivyosema, na hilo la tosha.
Ndio. Jinsi tu hasa yeye aliyosema. Natosha. Amen. Angalia tu Mungu tu. Mambo yote yatakuja kulingana yeye kisa alisemaka juu yako. Niko nakwambia hata kuomba. Usiombe na payuka payuka. Usiende barabara mbuba kuone kisa naombaka. Hapana. Wewe uende mnyumba ufunge tu mlango. Na kabla hujaomba ameshayua.
Aha.
Ameshayua penye unaenda kuomba. Sasa nakwambia utakapoomba, ombe Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako. Unasikia? Ameshakuwahi. Ameshakuwahi. Uombe wenyewe yeye anapenda. Amen, amen.
Amen.
Poshe. Twende.
Kwa hiyo jambo pekee linipasalo kufanya siyo kuwafuata, bali kuifuata Kalvari.
Kwa hiyo ndio Fuata tu Yesu.
Mfuate Mungu, lifuate neno lake, kaa katika neno lake.
Fuata Mungu. Fuata tu neno. Kaa katika neno.
Haidhuru ni jinsi gani inaonekana, itakuwa hivyo, itakuwa jinsi Mungu alivyokusudia iwe.
Aha. Itakuwa jinsi Mungu alivyokusudia iwe. Itaenda jinsi Mungu alisema itakuwa.
Haiwezi kuwa kitu kingine chochote,
Haitakuwa kitu kingine chochote.
kwa maana yeye akiwa hana kikomo alijua mwisho tangu mwanzo, naye hufanya kila kitu kifikie sifa zake.
Kwa nini? Ndio mwisho mwanzo. Fanya kila kitu sifa zake.
Hiyo ni kweli.
Sasa naacha magonjwa sikuye. Amen, amen.
Amen.
Unapokuwa unajaribiwa unapaswa kufurahi sana.
Na imani inaongezeka sana.
Ndio neno hili. Unafurahi kwa sababu inakuletea vya mingi.
Hata ingine itakuja.
Majaribu ndio yanaleta upole. Majaribu, amen, amen.
Amen. Ndiyo kabisa.
Amen.
Sio mwimbaji mmoja alisema majaribu ni mtaji wa kuongeza imani.
Ndiyo.
Sasa ukijaribiwa kinywa mpaka huko, hiyo ndio mtaji.
Amen.
Unapata mtaji vile.
Kuna ushindi pasipokuwa na vita. Watu kupigana.
Amen, amen.
Amen.
Na Mungu ndio silaha zake hizo. Amen, amen. Pose, tulia.
Amen.
Mungu ni mkuu kuzidi akili zako. Uko na akili ya ndege ya chike. Hivi mwanadamu na kuku nani ana akili ya mingi? Sasa kama Mungu ndio mwanadamu, wewe uko chike. Yesu anaweza kamata yeye, we muheke, kata kifua, si ni mwanadamu. Na ukitaka kukimbia unaruka manyumba, atakukimbiza tu.
Anakusubiria pale.
Ala okay, utani mundafre.
Rubunda yona.
Amen, amen. Pose, Baba yako aliye mbinguni anaona vyote, hatua zako zote.
Amen. Mm.
Wewe tulia tu mikono yake, ulale, ulale wewe wote. Yeye anajua kisha kufanya.
Amen.
Amen. Yo, Yesu
Twende.
Mambo yote yatalazimika kufanya kazi pamoja.
Ndio.
Kila kitu kitalazimika kuumbika kupafikia mahali pake.
Ndio.
Jamani, ikiwa hilo lisingemfanya Mkristo awe na ujasiri, hakuna kinachoweza kwenda mrama.
Jamani. Aha. Ndio. Hakuna kitu kinaweza kwenda hovyo.
Hata hivyo, si vita vyetu, ni vyake.
Haiko vita vyetu, ni vyake.
Ni si hekima yetu, ni yake. Jambo moja pekee tulilopaswa kufanya ni kuweka imani na tumaini letu pale na kutulia na kuona utukufu wa Mungu.
Ndio. Na kufanya nini hapo? Na pose.
Tuone jinsi linavyozunguka mpaka mahali pake.
Amen. Amen. Yesu alisema mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo. Sasa msie nani hapa? Nani anaweza kujifanya mtakatifu? Nani hapa afanyaki makosa? Tuambizane ukweli. Sisi tunafanya makosa. Manake Yesu alisema bongo. Alisema mtakuwa watakatifu, alisema bongo. Wewe hujui jinsi vitu viko. Yeye anakuambia uamini tu kenye amekwambia.
Amen.
Na ukiishi tu vingine vyote mwachie.
Amen.
Hebu niwapatie tu mfano. Huyu anagonjwa. Anagonjwa. Tunaanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ni maneno wanasema. Sasa ile maneno ndio inagusa ile mgonjwa. Maneno inaenda zinaenda mhewa tu.
Mm.
Sasa ukitumia akili anaanza kuona. Mtu anaomba apasuliwe friend. Oh, namakana. Baba, tunaomba hii jipu itoke. Maneno hakuna kisu, hakuna nini. Inaanza toka. Tumia akili za mganga. Inaweza toka. Sasa niambie maneno itafanya kazi ya hiyo mtu. Ndio maana mzungu ukipeleka kwa hivi hawezi kuelewa. Kwamba huko unafanya nini vile? Peleka yeye kwa dokta apasule. Lakini ameshasema Mungu, chochote mtakachokiomba kwa jina langu kitatoka. Basi wewe ukisema Mungu anajua jinsi ya kufanya mle mtu.
Amen.
Amen. Amen, amen. Mungu anajua hata kuna shida ya namna gani. Oh, la la la. Mnaamini Mungu? Mnaamini kile unachokubana nacho Mungu ana mkono pale?
Amen.
Walivyokuwa wanatukimbiza kule ku Sunrise, nani alijuaga kama tunaweza kupata kusanyiko? Sile tunaweza sema Mungu abariki ule bwana. Leo sasa
Ndio. Ndio frère.
ndio wana mko picha hicho ano we. Ni yole tunacho siku moja walibashusha kuna ni akaenda mbio. Amen. Leo tunasema ule Mungu amubariki ule mtu, Mungu amubariki na amubariki mpaka leo.
Mungu amubariki sana.
Amubariki kabisa kabisa.
Ah. Ah. Amen.
Lakini wakati alikuwa anatukimbiza, nani angesema Mungu amubariki?
Ye. Hakuna. Ale babisona.
Ale babisona, ale mtu republike wala wa drapo.
Kumbe anapasua njia.
Unaiona hiyo?
Ye.
Unaiona hiyo?
Ndio.
Hiyo jaribu si ndio imetupatia kusanyiko. Kumbe jaribu inakuwa kapie.
Amen. Kumbe alikuwa Mungu. Amen. Multi system.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Munaamini Mungu?
Amen.
Hata uone mambo yanaenda vibaya kiasi gani,
Ndio. Na tumsifu.
tulia.
Amen.
Mungu ana malengo hapo.
Ndio. Amen. Amen. Kweli.
Tulia, tulia, tulia.
Amen.
Roho yangu tulia, ukae na Bwana. Tulia, pose. Hata daktari aseme mgonjwa yako unasubiria wiki 2 ukufe. Pose. Mungu ni mkuu kuzidi daktari.
Amen.
Amen. Amen, amen.
Ndio.
Banani wanaamini? Baba kwanza mikono juu.
Oh, amen.
Mnaamini vile?
Gloire à Dieu.
Gloire à Dieu.
Amen. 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 Ndio.
Naamini hiyo maisha yangu yote.
Kabisa.
Yote. Amen.
Amen.
Mungu anajua vyote.
Amen.
Mnaamini vile? Na kwa nini watu kule kupadu? Mtu anakuwa ananiuliza, Bwana obuke babi na bene. Omutenda Ironde, mwetenda Ebembe, mwetenda Nyarwanda. Mwetenda. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Yote vile ni Mungu alivifanya.
Ndio.
Mungu alijua siku moja utatumikaka kupadu. Na kule kutakuwa Wanyarwanda, kutakuwa Warundi, kutakuwa Baburundi.
Babembe.
Kumbe wewe ujue hizi lugha zote. Ni Mungu anafanyaka.
Amen.
Kama mko mnafunguka macho, kama mko mnaona.
Ndio.
Password za Mungu.
Ni password za Mungu, ni Mungu ndiye anafanyaka.
Ndio. Kweli kabisa. Kweli kabisa frère.
Alafu mtu anasikia kizunguzungu. Unamtikia wapi na bene? Hapana, Mungu ndiye alifanya vile. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
C'est Dieu qui fait ça.
Gloire à Dieu. Amen. Amen. Anastahili.
Maisha yako yote mikononi mwa Mungu.
Ndio. Amen.
Yeye anajua utapita hapa. Mungu akuandaa hivi, akuandaa hivi, akuandaa hivi.
Amen. Ndio. Yes. Amen. Kweli kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Oh la la. Isaya 49. Mungu anajua maisha yako. Mungu anajua maisha yetu. 14, 49, 14 Isaya. Bali Sayuni alisema. Soma pale ndugu.
49:14 Isaya, neno la Mungu linasema, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau.
Ndio. Alisema nini Sayuni? Yehova ameniacha. Ndio.
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake amnyonyaye?
Je, ni swali, subiri. Swali linakuja kwa sababu Sayuni alilalamika kwamba Mungu amemwacha. Je, mwanamke anaweza akaacha bebe yake akamtupa tu akajendea? Ndio swali. Mama wa kawaida anaweza kufanya vile? Eh? Soma.
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto Afanyaye hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Na
Naam, inawezekana.
hawa waweza kusahau.
Ndio. Waweze kusahau siku watu muweze.
Amen.
Ndio.
Lakini mimi sitakusahau wewe.
Lakini mimi sitakusahau wewe.
Amen. Sitakusahau wewe.
Wewe. Amen.
Amen.
Mungu anasema hata kusahau.
Ndio.
Mama yako friend anaweza kukusahau, baba yake kakusahau, lakini Mungu anasema hatasahau wewe, na mpaka kisha utakufa kukaburi yako atakuwa anajua ulilalaka hapa.
Ndio. Amen.
Ndio.
Amen. Ndio.
Na wakati siku ya parapanda inalia,
Turualos.
parapanda itaenda moja kwa moja kwenye wewe huko, sema alikufiaka hapa, ndio kwenye walimzika.
Amen. Amen.
Parapanda lia hapa sasa. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Unapompenda Mungu jiachilie mikono yako yote. Tena na jumbe pale.
Turudi kwenye ujumbe. Tuone jinsi linavyozunguka mpaka mahali pake, na kila gurudumu likisonga.
Ndio. Ndio.
Huenda litapakaa huku na huko, lakini litasonga mbele moja kwa moja hadi mahali pake panapofaa wakati Mungu anaponena.
Aha. Ndio. Moja kwa hadi anapone. Ndio.
Amina.
37.
37. Alijua mwisho tangu mwanzo.
Mungu alijua mwisho tangu mwanzo.
Alijua alikuwa anaenda kuchagua.
Mungu alijua anaenda kuchagua.
Alijua Elisha angepachukua mahali pa Eliya.
Alijua Elisha. Alijua Elisha alikuwa hajajuaka, lakini Mungu alikuwa ameshajua.
Amen. Amen. Kabla ulimwengu haujaumbwa,
Kabla dunia haijaumbwa Mungu alijua mwana kamata hii sehemu atakuwa ni Elisha.
kila kitu hakina budi kufanya kazi sawa sawa kabisa.
Amen.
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 Hey, mnaweza kulalamika hapa. Banani wanasikia bien.
Amen. Amen.
Na ndio maana hata una mtoto unaona amekufa, usijiue. Labda Mungu aliona huyu anaanza kukuangusha. Ino ya unasukulu wabucho.
Ndio. Sukula tena yeke.
Ale maenda. Amen, amen. Vuna yeye mapema
Eh.
Kabla ya madhara.
kabla ya madhara. Sasa kwa sababu sisi hatujui, tunalia karibu kwa awe bunda bunda, awe ni bunda bunda.
Niwe aso uyaka utu.
Amen. Lakini Mungu anajua kwa nini amevuna.
Amen.
Alfred, Mungu ngitana unda ituta enaba. Alijua mwanzo kabla ya mwisho. Twende.
38.
Twende.
Nasi tunahofia wapendwa wetu na kadhalika.
Aha. Tunahofia. Amen, amen. Tukasema batoto bataharibika. Mungu ndiye anajua. Si unaona mwa watoto bamoyo ni mapasteri bako pale. Wewe hawezi jua.
Ndio.
Na mimi siwezi jua.
Ndiyo.
Lakini tukiangalia hii bana boko na haya. Lakini Mungu ndiye anajua. Apre bakileta picha yako kisi ulikuwa katoto, labda wewe ulikuwa hatari. Mango wewe ule mwala mpaka ubite ule bana.
Ngalu adi.
Lakini leo angalia wewe ndio mwimbishaji.
Ah.
Amen, amen.
Amen. Je, wataingia?
Je, wataokoka watu?
Majina yao kama yaliandikwa katika kitabu cha uzima
Aha. Kama yaliandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo kabla kuwekwa misingi ya
cha mwana kondoo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, watafanya kazi moja kwa moja humo ndani.
moja humo ndani.
Amen.
Hilo ndilo jambo pekee linaloweza kufanya.
Ndiyo. Amen. Kama ni mteule fre, hata wanakuja kanyanga, hata ni mbaraka, hata kisha alivyo vyote.
Ndiyo.
Amen. Kama ni mteule iko mwa hii kitabu, atakuya tu,
Ndio.
na kisha atakuya, hutajua wewe. Atakuja kwa jinsi Mungu atataka akuye.
Amen.
Kuna wengine kuna kuko mpaka dakika za Atafuta kufa.
Ndiyo.
Wanaenda kumbatiza
Ye.
Ale wepoya.
kukipoyo. Amen, amen.
Amen.
Kila mtu na neema yake.
Ndiyo.
Hakuna mwenye atapotea hata mmoja. Yesu alisema wote walionipa Baba wote watakuja wote.
Ah.
Amen.
Tunatoa ushuhuda na kuiangaza nuru.
Tunatoa ushuhuda. Ndio.
Mungu hufanya hivyo yule anayewaletea.
Ndio.
Sasa angalia katika Eliya, basi baada ya kumtupia joo lake na kujaribu kumvisha, kwa maneno mengine, Eliya nabii ambaye alikuwa na vazi la Mungu mabegani mwake alishuka na kuliweka juu ya Elisha mkulima, aone kama lingemtosha.
Ndio. Ndio. Ya Elisha kama litamtoa. Ndio.
Ndipo alichukua kama miaka 10 kubadilishwa vazi hilo lipate kumwenea.
Miaka 10 kubadilishwa vazi hilo lipate kumwenea. Miaka 10 iko anatembea na nabii, bado
Afre.
kutumikia Mungu haiko black.
Amen. Afre. Amen. Amen. 10 ans d'entraînement.
9 entraînement. Tupite huko banaenda, twende huko banaenda, hakuna kuchoka, twende huko, tulale huko banalala, anaenda mwaka unaisha, ingine wa pili na ameacha mang'ombe, ameacha mang'ombe, ameacha mengine amekula zote, anabaki maskini.
Allah. Eh. Eh, eh. Amen. Ah, ah. Amen. Allah. Allah. Eh. Amen. Amen. Amen.
Twende huko, twende miaka 5, wewe utarudia wewe, twende huko, twende huko.
Yeah. Amen. Yeah. Ndiyo.
Hapa noso pata uke mwenda lole
Amen. Wa tunda tunda.
ba tunda bado na ne Mungu iko anaangalia, iko anaangalia, iko anaangalia.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na ilifika wakati Eliya anaanza kumwambia maneno ya kumrudisha nyuma.
Ndiyo.
Aseme, no, unaona umeshatembea na mie sana. Sasa naona unaweza sasa kubakia hapa, ubakia na hao wanafunzi wenzako, sitakuacha.
Ndiyo. Amen.
Sitakuacha. Kwenye utaenda ndio kwenye na mimi nitaenda. Amen, amen.
Amen.
Anapeleka sasa anafika Yeriko. Aseme bwana, si ubakie hata hapa basi Yeriko. Hapo kuko bie, kuna mashamba na tutaendeleza miradi yako. Sitakuacha kama Bwana ishivyo, sitakuacha.
Amen.
Bwana
Amen.
akamwambia, na wewe uko sawa. Utakaponiona nataka kupanda, uwe tu makini. Uwe tu makini, wewe unaniangalia tu.
Sawa.
Wewe unaniangalia.
Sekra zinaanza kutoka.
Wewe unaniangalia.
Amen. Amen. Ndiyo. Amen.
Naenda kulala hapo, wewe ulale pale.
Eh.
Nitalala karibu yako.
Ndiyo.
Amen. Hapana kuacha Mungu kote kwenye hata majaribu ya kuikazana.
Ndiyo.
Kaza.
Amen. Ng'ang'ania.
Angalia.
Amen.
Maana Mungu anakuja kupima kuona kwamba utarudia nyuma.
Ndiyo.
Amen, amen.
Amen.
Anakuletea vitu vya kukuvunja moyo, lakini usivunjike moyo. Kaza tu, songa mbele. Mwisho na mwisho. Mwisho na mwisho. Ile kazi alibakia nayo.
Ndiyo.
Amen, amen. Na alipotaka kuvuka Yordani, alikamata ile kanzu, anakutana Yordani na inachafuka.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Ule Mungu wa Eliya iko wapi kupika pao?
Piga barabara.
Bwa.
Amen. Ndiyo. Amen. Gloire à Dieu.
Mungu abariki. Wewe ndiye. Usiogope maisha yako. Tuko na baba kuzidi baba wa wote. Amen, amen. Niwaambia walifikiri watatusumbua, walipigwa na mvula wakakimbia. Mungu ni Mungu. Yeye ni Mungu wetu. Amen, amen. Amen, amen. Uchie wangene bole. Amen, amen. So akila siku zote.
Kama kuna mtu ni mgonjwa anaweza pita huku mbele aombewe.
So wakerwa, wakerwa, so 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 wakerwa.
Yetu. Alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tunaenda kuombea Mungu, muweke imani kwa Mungu. Sisi sote tutanamisha vichwa, tuwakumbuke katika maombi. Baba Mtakatifu, namweka ndugu yangu Jean mikononi mwako. Anasumbuliwa na mwili, anasikia mwili unamsumbua, anapiga magoti kwenye madhabahu yako Baba, upate kumsaidia, ukaponye, ukaondoe maumivu, uondoe mateso na uchungu unaomsumbua Bwana. Aondoke hapa Bwana amepona, usimhesabie makosa yake, uweze kumsamehe, bali kwa kupigwa kwako wewe uliweza kumponya. Kazi ya kupona ni kazi ya muda mrefu. Asante Baba kwa sababu utafanya vile. Nafukuza hizi pepo zipate kumwachilia katika jina la Yesu apate afya. Amen. Baba Mtakatifu na Mungu wangu, kulingana na maandiko ulisema tutawekea wagonjwa mikono watapata afya. Katika jina la Yesu nafukuza pepo huyo katika mwili wa huyu dada. Unajua ni wapi panapomsumbua. Hayuko hapa bure Bwana Yesu. Wewe uliweza kumgusa ili aweze kupita mbele kwa ajili ya uponyaji wake. Naondoa hii maumivu na huu uchungu anaosikia katika mwili wake katika jina la Yesu apone. Atakapopona Bwana atarudi kukushukuru wewe. Sifa na utukufu utakurudi kwako. Asante kwa sababu utafanya hivyo. Asante kwa sababu utamuonekania wewe mchana na usiku, uweze kujifunua kwake kwamba uko Mungu unaiponya. Katika jina la Yesu apate afya. Amen. Baba Mtakatifu, namweka dada mikononi mwako, anakulilia wewe kwa sababu ndio Mungu Mwokozi na mponyaji. Baba, ona yuko hapa, anasikia mambo hayako vizuri katika mwili. Katika jina la Yesu nafukuza hiyo pepo popote pale inapokaa na kutulia, naifukuza katika jina la Yesu, uweze kumwachilia apate nguvu zake tena na afya, arudi kushukuru wewe na kuchezea na kufurahia wewe. Asante kwa sababu.